Kile ambacho nazuia ni Kenya unakuja kupigwa and the generation inakuja kupigwa and nobody will stop it. Ukipata mahali unaweza kurepent, nenda ukarepent and repent for your children. Lakini ukisema mimi mtoto wangu hakuwa hapo, subiri.
Kenya ni nchi ya Yesu, na yakija kutendeka ndipo mtakuja kujua kwamba ninayoyasema mimi ni ukweli. Hamna utabiri ambao nilishafanya mimi na ukakataa kutimia. Huu ni usemi wake mchungaji Pastor Ezekiel Odero wa New Life Church inayopatikana Kilifi County Mavueni, wakati alikuwa katika ibada yake akiwarai wazazi kuweza kutubu na kuwaombea watoto wao haswa wa kizazi cha Gen Z, na kusema kwamba walioyatenda Mungu hajafurahia, walioyatenda ni mabaya na Kenya ni nchi yake Yesu. Akasema kwamba yeye katika unabii wake na utabiri wake kila kitu ambacho yeye hukisema hutimia, na kikitimia ndiposa wananchi wanaamini kuwa aliyokuwa akiyasema ni ukweli. Mchungaji Ezekiel Odero ameweza kuwarai vijana waheshimu nyumba za Mungu na pia waheshimu madhabahu. Amesema kwamba vijana anajua ujumbe wamepata na watajipanga na matusi katika mitandao haswa TikTok, lakini yupo tayari na wajue kwamba wanapofanya hayo yote ameweza kuwapa ujumbe wajipange kwa yale ambayo atakuja kutokea, la sivyo wote warudi kwa Mwenyezi Mungu, watubu na waombe msamaha kwa sababu waliweza kuchezea inji yake Yesu. Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, na kuomba usikize haya maongezi ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero katika ibada yake, na kisha baadaye usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa chaneli yetu ya The Great TV 254. Huu hapa usemi wake.
Kile ambacho nazuia ni Kenya unakuja kupigwa and the generation inakuja kupigwa and nobody will stop it. Kumbukeni, mimi niliwaambia na kila wakati nikiwaambia haipiti. You've gone too far to provoke God on his throne, in his own altar and throne. You've gone too far. Now he will come, and he is not far, to defend his own altar. Utajua Kenya ni ya Yesu, sikufichi. Na ikifanyika tutafunga mdomo. Hakuna siku huwa naongea ikishafanyika. Kumbukeni wakati niliwaambia hizi kelele kelele zitaisha, si tumetulia? Ni hii tu, lakini kumetulia, watu wanasonga. Hii mnayofanya hii, lilieni watoto wenu, nyinyi wa mama na wa baba, lilieni watoto wenu. Na akija kupiga, utafunga mdomo, utafunga macho, utatamani usisikie, utatamani usione. And nobody can stop him. Do whatever you do, but keep off God's premise. Lakini najua nitapata matusi kwa TikTok. I will keep quiet. It is in the air. It is a prophecy in the air. Wait. One thing can save you.
Thank you so much. So upatie jirani yako high five kwa niaba yangu. Na ukiona hana smile unageukia upande mwingine. Hallelujah. Nilichuana na askofu. Then when we met, our hearts and spirit got married.
Right.
Roho zetu zikafanya nini? Zikaoana, and then we became friends.
Right.
I could have come with my wife, but she remained in the church at Nairobi.
Right.
We are looking after 12 churches in Nairobi City.
Amen.
And tunashukuru Mungu. Why? The father is a preacher. The mother is an evangelist.
Right.
Children, all of them are preachers Other instrumentalists.
Come on, come on.
So one day we shall come a full team.
Come on, welcome.
Hallelujah.
Amen.
Ningependa niseme nisimalize wakati because siku ni ndefu. Mimi ni Joseph Wafula na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa maana kuna wachungaji hawajaokoka kama hujajua. Lakini wanaenda wapi? Wanasema wanaenda mbinguni. Let me tell you, ni brother who from Lupao. Where is he? Kiongozi wa Lupao, yes. God bless you so much. Na you are doing a great job. Na hii kazi inaweza kuwapeleka mbali.
Amen.
Amen. I have preached in several countries. Na niruhusu niseme ya kwamba the coming generation ambaye ni nyinyi ndio mnastahili kubadilisha ile mitindo ya watumishi wa Mungu kutofanya kazi pamoja. Kwa maana hiyo ni kama mnaweza kuunganika na mwende parliament na mkule chakula, si ndio? If you can come together, si ndio? Na mseme hii haiwezekani, muende parliament mfukuze kila mtu, askari atoke, nasikia hiyo maneno, MPs watoke, na mkae chini mkule.
Mulembe bosi. Mulembe khandi. Muli balamu. Asante. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, jinsi amejidhihirisha na huu mbali ametupeleka na hata ule yenye anatupeleka. I mean, tumefika na pale tumeenda. Semeni amen. Nisema we just do it by faith, and God has always been very faithful, and we thank God for what he's doing. Tunashukuru yale anayafanya. Amen. Kwanza nataka nitoe 1,000 ya jirani, ya pastor jirani. Mkupe ya makofi khandi. Sasa huyu jirani hapa.
Pigia Yesu makofi Yesu. Twende. Piga makofi namna hii. Asante Yesu.
Halo, hii ni ya Pastor Oscar, akiwa jirani yetu hapa. Ametuchangia 1,000. Pigeni makofi. Amen. Nimekuwa na marafiki na najua wengine bado watatuma kitu. Nilisema kwa imani nita raise 10,000 na nashukuru Mungu ya kwamba nimesaidiwa kwa imani na nika raise. Can somebody say amen?
Asante.
Nataka nihesabu Pastor. Of course mmeona nishatoatoa. Of course I was just giving some of the things that my friends walikuwa wamenipatia. And now nataka kuhesabu yangu officially. Amen. And ndio ishike hiyo. Kwa sababu kuna watu wa Shibakala.
Asante.
It's very much important for me to hata nipigie my cousin campaign. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amenitumia 1,000.
Asante.
Huyo ni MCA wa Shibakala Kabarasi South.
Shivakala. Sawa.
Akatuma
1,000.
mbili.
Hiyo inakuwa 2,000.
Akatuma, tumpige makofi.
3,000. Asante. Asante kabisa. Yes. Asante.
Kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja, Bwana hutoa kwake baraka.
Hii ni 7,000.
Natuma 3,000.
Inakuwa 10,000.
Because I had pledged to God ya kwamba na sikuwa na anything, nikasema kwamba I will give 10,000 na lazima nitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo nimepata na nikataka watoe hii 3,000 kabla sijasahau. Idea ngapi? Okay, sawa, nimejua pale yuko.
So itakuwa akiongeza hiyo shilingi 100, akiongeza 3,000 tunaongeza hiyo 480 hapo inakuwa 10,480. Nani ako na shilingi 20? Muongezee ikuwe 500. 20. 20 hapo. Asante.
Piga Yesu makofi ya sifa.
Asante.
Mwami Yesu ndo mulina wanje
Asante hapo.
Ukiona your spirit is different from mine, I cannot. Bwana asifiwe sana. But if I see your spirit is doing the things of God, I must accompany you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So it's a pleasure and a blessing to be here. Na wakati aliniambia leo mko hapa mpaka jioni, nikasema I must not miss. Kwa sababu mimi nimetoka sehemu za Kitale na nimekimbia sana. Bwana asifiwe sana. So kwa sababu nimekuwa sikuja na private means, nilikuja na public. Unajua public inasimama simama. That's why nimekuwa katika hali ya kuchelewa. Hallelujah. So pastor, you are doing a great job. Na wale wengine ambao mmekuja katika makanisa, before anything, unity is power. Hallelujah. Unity is power. Mingi tukiwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Mimi si mgeni hii eneo, huwa napita kwa hii barabara na hata hapa nimepita. Lakini wakati anidirect nikasema lazima nitafika. Amen. Na wacha niwaambie churches, wakati mnakuja pamoja, when people come together, something must happen. Watu wakija pamoja, something must happen. Mimi najua nitaongea mengi kidogo kwa sababu ya time. Bwana asifiwe sana. Because of time, tutaongea mengi kidogo.
Madhabahu. Lakini hapa tumeruhusiwa, we don't take it for granted. Amen. Kabla sijaongea nitaruhusu wenzangu waseme majina tu kwa haraka, alafu tutakuwa tunamaliza. Amen.
Mulembe bosi, Emmanuel Otieno.
Bwana asifiwe. Mercy Chelagat.
Okay, mimi nitasalamia kwanza Pastor Swiga. Bwana asifiwe. Pamoja na Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mgeni mwenye sijaelewa jina, Mungu akubariki. Mimi naitwa Irald natoka Lubao Celebration.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Francis Ndumbi, Lubao hapa tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daisy Masika, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Bernard Maleche.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shalini Njoroge.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Milton Lamek.
Atie
Milton Lamek.
Lamek. Asante, mpigieni makofi. Amen. Mimi naitwa Joshua Kwako, mzaliwa wa Kisa Khwisero, lakini nakaa Lubao. Amen. Tulikaa chini na wenzangu tukafikiria, tukaamua tuanze kikundi hiki ambacho si kikundi cha dhehebu moja. Amen. Na hiki kikundi hatujakianza na makusudi au malengo ya kuanzisha kanisa. Amen. Unajua kuna watu wanatumianga vikundi kama hivi kuanzisha makanisa yao. Amen. Lakini hichi chetu si cha kuanzisha kanisa lolote, pia si kikundi cha mchezo. Amen. Mimi nimeoa, nina mke mmoja wa kike, nina watoto. Amen. Dada yangu huyu ameolewa, ana watoto. Amen. Huyu ndugu ameoa, huyu pia ameoa. Amen. Na miongoni mwetu Kuna watoto wadogo pia. Amen. Kama dada zetu pia wako na sisi kwa hiyo kikundi. Sijui mbona hawakukuja huku. Amen. Kwa hivyo hatukuanza kikundi cha mzaa kukimbizana tusichana na tuvulana. Tulianza kikundi cha kumtukuza Mungu, cha kusaidia makanisa yetu kukua. Amen. Kwa hivyo wakiwaambia wanakuja penye tuko, muamini wanakuja mahali pazuri. Amen. Kwa sababu tunataka tuinuane na tukuzane sisi kwa wenyewe. Mwenyekiti wetu hajafika, waliingia kanisani kwanza, lakini watakuwa wanaungana na sisi baadaye. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tunapenda kanisa hili, na mkituhitaji wakati wowote msichelewe kutuambia. Papa, ukituhitaji mahali popote tuambie, tutakuja tayari kufanya kazi ya Mungu. Amen.
Asante kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo. Tunakuomba usubscribe, ulike, ushare na ucomment. Bye bye for now, tupatane kwa makala yajayo.